Unajua mimi sikufanikiwa kusoma Kiingereza wa vipi katika lipi, yani nitafute PA pite barabarani au najitangaza vipi ndugu mtangazaji?
Yes, hapa nikiwa exclusive leo nipo na Mkojani, tukuja kupiga naye story nyingi sana. Nafahamu Mkojani ana mambo mengi sana. Ana mzigo mpya amewachia ngoma na pia kwenye upande wa comedy anafanya poa sana. Leo tumeamua tumtembelee mtaani kwake, tupige naye story kadha wa kadha. Inakuwaje?
Ah, bwana poa poa ndugu yangu.
Uzima upo?
Ah, tunamshukuru Allah tuko vizuri.
Kabisa.
Kabisa kabisa, 100%.
Umeachia ngoma mpya na imekuwa inafanya poa sana. Nataka tuizungumzie ngoma yako kwa ufupi sana.
Ah, ni nyimbo ambayo imetoka na kweli inafanya vizuri, japo kwenye kuiandaa kulikuwa kuna changamoto mbili tatu. Tunashukuru mashabiki walivyopokea na wanavyotupokea, wanavyotusupport upande wa pili, na pia ni mshukuru moja kwa moja Kinata MC, amenisupport sana MC Kinate kwenye hiyo nyimbo hadi kukamilika. Nimshukuru pia Kingwendu kwa sababu siku ya kushoot tulipata changamoto moja. Audio nilifanya na Meja Kunta, lakini siku ya kushoot nikamkosa wakati tunafanya video. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa tumeshakiandaa, ikabidi tumuombe MC Kinate aje afanye kama cover, alafu baadaye tuende tena studio turudie tena verse ya Meja Kunta aingize MC Kinate. Kwa hiyo alichokifanya ni kitu ambacho ameonyesha love upande wangu, kwa sababu kwa msanii mwingine asingekubali. Kwa ndio maana nikasema MC Kinate siku hiyo alifanya kitu kuona kwamba da kweli mdogo wangu anani respect. Kwa hiyo pia nimshukuru na nishukuru wote ambao wamesababisha project mpaka imekamilika.
Kwa mzigo wakati unauchora mara kwanza kulikuwa amesimama Meja. Ila kwa bahati mbaya akapata dharura akaingia Kinata. Ni tatizo gani ambalo lilimfanya hasa akashindwa kuja? Unahisi?
Sijajua kwa sababu hatukupata mawasiliano. Mara ya mwisho nikaona sio ameenda India amefanyaje, kwa hiyo sijajua ni sababu gani, kwa sababu nilikuwa nikimpigia simu yake inatumika, nikimtext WhatsApp anijibu. Kwa hiyo nadhani alikuwa na dharura ngumu kidogo. Yeah, ni mambo ya kibinadamu, kwa sababu toka nimeshoot hiyo video sijapata bahati ya kuonana naye.
Last time tulivyofanya interview na wewe kuna issue tulikuuliza kuhusiana na swala zima la branding. Ilikuwa ni changamoto sana kwa wasanii kuwa msanii wa kawaida MB wa Bongo Movie wa comedy kujibrandi. Lakini tumeona sasa umeingia kwenye music na nafahamu wasanii wa music wamekuwa wanafanya branding kwa kiwango kikubwa sana, wanajibrand sana. Kwako inakuwa vipi?
Unajua mimi sikufanikiwa kusoma Kiingereza, labda unieleweshe maana ya brand ni nini ili niweze kujibu vizuri.
Yani branding inamaanisha ni wewe kama kujitangaza, yani kujitangaza Mkojani kama Mkojani, kipindi ambacho utafahamu wasanii wa movie imekuwa ni ngumu sana wao kujibrand wenyewe, yani kujitangaza wenyewe. Ila kwa wasanii wa muziki ni rahisi sana kwao kutokana na kazi yao wanaofanya inakuwa wanaonekana kwa muda mwingi zaidi.
Kwa hiyo kujitangaza ni vipi? Yani nitafute PA pite barabarani au najitangaza vipi ndugu mtangazaji?
Kujitangaza tunaona, tuchukulie mfano Diamond Platnumz ama wakina Harmonize, wamekuwa ni watu ambao wanajitangaza sana, yani kiwango cha kwamba maybe ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa siku unaweza kupata story nyingi zaidi kumuhusu yeye. Yani amekuwa ni mtu watu wanaongelewa sana.
Hiyo ni hulka ya nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu kama ni kuposti maisha binafsi, mfano mimi nina mtoto wa kike anaitwa Chituntu, nimeposti juzi, nimeposti birthday ya mke wangu. So vitu vingi waga na posti, isipokuwa nyinyi watu wa update mmeangalia sana upande wa watu wa music kwamba saizi mwanamuziki aking'oa hata jino mtatangaza wote, ah, leo kang'oa jino leo, kaachana nywele.
Nataka tujue
Lakini sisi watu wengine unaweza ukafanya kitu muda mwingine jamii inatakiwa ijue, lakini nyie mna give up, yani sio watu ambao mnatupa kipaumbele. Sema si kwa sababu tunabebwa na mitaa, kwa hiyo ndio maana unakuta tunaweza kupata deals na kufanya vitu vingine kwa sababu mitaa inatupokea na inatusupport. Lakini waandishi wa habari katika hizi sekta nyingine mmekuwa wavivu kidogo, mmekuwa wavivu
upande wa kuwatangaza.
kufuatilia habari zetu, sijui umeshanielewa. Yaani wewe chunguza kitu cha mwana music akikifanya, alafu labda kama sisi watu wa comedy unaweza ukafanya kitu, mwanamuziki naye akafanya kitu hicho hicho, lakini kule mmekuwa, unajua kitu chochote kinapoongelewa ndo kinatangazika. Kwa hiyo mkianza sasa kusema kwamba tunafuatilia maisha ya comedians, basi na pia sisi tutakuwa tunapata hiyo airtime. Japo mimi Seme zambi, namshukuru Mungu mmekuwa mkinisupport, lakini kiwanda cha comedy kina comedian wengi sana hawapati hiyo nafasi na wanafanya. Lakini kwa mimi upande wangu support yenu naiona, nashukuru. Sasa ingekuwa mnafanya kwa comedian wote ambao wanafanya vitu vyao, mnapeleka mjini, mna discuss na nini, ingekuwa nzuri zaidi.
Tumeona kwenye nyimbo yako umemshirikisha Kingwendu yupo ndani, na tunafahamu Kingwendu nyuma ukiacha na ukomedi alikuwa anafanya, pia alikuwa anafanya nyimbo. Baadaye akapotea. Kwako Mkojani inakuwa vipi?
Kwa vipi katika lipi?
Yaani unaweza nao kuja kupotea kama mwenzako alipopotea, kwa sababu alifanya baadaye akapotea.
Swala la kupotea ni swala la riziki, sijui umeshanielewa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe humpa mtu kwa wakati ambao anauhitaji yeye. So mimi ninachotakiwa kufanya ni bidii binafsi. Kingwendu unajua alikuwa na vitu vingi, kwamba kuna muda aliingia kwenye siasa akaachana na hizi harakati, na Kingwendu hawezi kupotea, yani ni comedian wa muda wote. Ndio maana mimi nikaona nikimweka Kingwendu hapa akipiga intro na akipiga verse ya kwanza, yeye shughuli itakuwa kubwa. Kagusa tu shughuli ipo nchi nzima, goma limefika, mambo vipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa na kitu cha peke yako, kitu chako, hata ukae miaka 10 ukija ukifanya watu watasema yeah, wewe Mkojani. Kwa hiyo mimi Kingwendu naona ni msanii wa muda wote, na mimi niwatoe hofu mashabiki, Mwenyezi Mungu akitujalia hivi hivi tuna afya tele, mizigo itakuwa inatoka tu.
Mkojani Gang imekuwa ni moja ya kundi ambalo sasa hivi linafanya poa sana. Nataka tulizungumzie kwa ufupi sana. Malengo yako haswa ni yapi kwenye upande wa hii Mkojani Gang?
Mkojani Gang tunajishughulisha na vitu viwili. Kuna vijana ambao wanaigiza, kuna wengine wanaimba. Hao wanaoigiza tayari tuna kipindi chetu cha TV kinaitwa Ugegee, kipo Clouds TV siku za Jumatatu saa 12:30, Jumatano saa 12:30, Ijumaa saa 12:30 jioni. So kwa hao wanaoimba sasa hivi tuko na project ya Baruti, nadhani kuna kijana tumeshamtambulisha, tunapambana naye muda sio mrefu, naye ana project zake zitakuja. Kwa hiyo kwenye muziki tunatambulisha kwanza huyo Baruti, tunapambana naye, alafu baadaye akitoka tutachukua vijana wengine nao pia.
Kwenye upande wa muziki, kwenye kumanage wasanii kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Inafikaga hatua mpaka wasanii wakitoka hivi kumekuwa kuna malipo fulani yanahitajika wayalipe. Kwako wewe ipo vipi kwa wasanii wako? Mikataba yao ipo vipi?
Mikataba ni siri, siri ya mwajiri na mfanya na mwajiriwa. Kwa hiyo nikianza kusema kwamba hapa Baruti akiondoka kwenye lebo ya Mkojani Gang tutamlipisha kiasi kadhaa, nadhani tutakuwa tunatabiri mabaya. Tusubirie huo muda ukifika, kama ameondoka basi kwa sababu mpo tutaitana, tutaliweka vizuri. Lakini saizi malengo yetu ni kwamba tufanye kazi tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hatujaweka kwenye kuanguka zaidi, kwa sababu hata maandiko yanasema ukiweka imani ya kushindwa unamkaribisha shetani. Sisi tunahisi ni washindi, hatujafikiria katika kushindwa.
Mwanzoni ulikuwa unafanya kazi mwenyewe pasipo kupata nafasi kwenye media house kubwa. Kwa mfano kama sasa hivi kipindi chako cha Ugegee kimekuwa kinaruka Clouds. Ni changamoto zipi ulizokuwa unazipitia mwanzo kipindi unafanya mwenyewe na sasa hivi ambapo umepata deal kubwa?
Sasa hivi dili kubwa inakuwa na mikataba migumu. Unajua mwanzo unaweza ukaamua leo ushuti, kesho usishuti, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana mkataba na wewe kwamba lazima umshutie. Lakini unavyo sign contract ya watu inakulazimu wewe uweze kushuti, yani kutokana na mkataba wako. Kwa hiyo kuhost kipindi ni kitu kigumu sana. Mwezi wa 4 una kipindi kwenye TV na content zinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo maproducer wanaelewa kuproduce kitu kikaenda viral hivyo na kikawa kinapatikana bila kuyumbisha mkataba wa mwajiri wako ni kitu kigumu, lakini kwa sababu ni kazi yetu tunapambana nayo, yani sababu tuna enjoy. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho unakipenda.
Kwa sasa hivi mizigo ipo mingi sana, na namaanisha pesa ipo za kutosha.
Hakuna mtu ambaye amesema ana pesa za kutosha, bado tunapambana ndugu yangu. Pesa zinakutoshaje? Leo hii Bakhresa bado anauza nazi, anakaranga, ana vitu vingi anavifanya. Angeacha yeye ambaye ndo boss. So kwa hiyo mimi kama kijana mtafutaji, tunashukuru Mungu sasa hivi tunakula tunachokitaka, sio tunachokipata. Kwa hiyo pia ni hatua kubwa kwa kijana wa Kitanzania. Unajua zamani unaweza ukaamka unataka kunywa supu tu ya shilingi 2000 uwezi ukala miogo ya shilingi 100. So ukiweza kufikia tu unataka kunywa supu unakunywa, unataka kwenda bichi kidimbwi unaenda, basi ni vitu vya kushukuru pia.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapenda sana kwenda club au kwenda sehemu za kujidai.
Hapana, mi huko siwezagi kwenda kabisa. Mi ukinikuta sehemu hizo nakuwa nina show. Sana sana ukiniona maeneo hayo, yani kivyovyote ni sehemu zangu za kazi, lakini sio mtu wa kutembea tembea katika hivyo viwanja.
Sio vitu vyangu.
Kwa nini?
Kila mtu ana vitu vyake, kwa sababu sio lazima katiba ya nchi kwamba kila msanii anatakiwa aende klabu aende. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni sehemu ya ofisi yangu. Kama niko klabu basi nina show, basi naingiza pesa. Kama sina show, nyumbani kwangu ni club tosha, kwa sababu huo muziki wanaofunga huko ndani kwangu ninao. Nikiamua kupiga disco kwenye gari yangu upo muziki mkubwa, nacheza na enjoy. Naona mimi hivyo ndo lifestyle yangu.
Hivi ukikutana na mwanamke ana tattoo za nyota hapa shingoni, huwa una tafsiri vipi ama unazielewa vipi?
Nazielewa ni tattoo za nyota zipo shingoni.
Yaani zina maana gani? Unahisi zina maana gani?
Mimi sijajua sababu sinaona ni nyota, mtu amechora nyota. Naona ni nani tu, ni marembo, kwa sababu wanawake sio wameambiwa jirembe bwana. Yeah, kwa hiyo nachukulia kama marembo.
Urembo wa tattoo umekuwa ni urembo ambao kuna watu wanaupinga sana na kuna watu wanausupport sana. Kwa upande wako, mtu akichora tattoo ni mtu ambaye wewe unachukulia kama urembo, ama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaona kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini asichore?
Kama katiba haijaandikwa kwamba kuchora unavunja sheria ya nchi, basi mtu akichora amechora, ni yeye mwenyewe. Yani kila mtu anakuwa na principle zake kwamba mimi kitu hiki nafanya, kitu hiki sifanyi. Kwa mtu ambaye anachora tattoo, yeye akichora ni sawa, ambaye achori kama mimi sina tattoo ni sawa. Yaani kuna vitu vingine sio vya kuweka mchongo sana kuvidiscuss, kwa sababu ni maisha ya mtu personal, binafsi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, wachora tattoo ni wengi na wanatusupport, tunaweza tukachukiana tukianza kusema kwamba kuchora tattoo ni kitu kibaya. Sioni kama ni kitu kibaya.
Nowadays kumekuwa na tabia ya vijana wengi sana kutembea na wasichana ambao wamewazidi umri, especially wasanii wetu. Yaani wasanii kama kuna kamseleko fulani hivi wanakihitaji.
Kama wanakihitaji wanapewa, sawa.
Ni sahihi?
Ni sahihi. Hiyo ni sahihi. Kutembea na mtu amekuzidi umri, mmekubaliana wawili, ni sawa tu. Yaani haina ubaya. Wewe unaona kuna tatizo gani? Kwamba wewe saizi hapo tuongee, wewe mtangazaji, umepata mama una mahela yake. Haya mwanangu, tulia hapa, piga mzigo. Kuna tatizo gani? Hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo ni sahihi. Ni sahihi. Hayo ni maisha ya kawaida. Yaani ni maisha ambayo sio kitu kibaya. Kwa hiyo msanii umepata mwanamama na kusapoti, ni mkubwa, mmependana, ni sahihi. Pendaneni katika binafsi maisha yenu.
Unaamini hapa kutakuwa kuna mapenzi ndani yake ama kutakuwa kuna unyonyaji?
Mapenzi yapo, kwa sababu mapenzi waga hayajaribiwi. Yaani mapenzi hayajaribiwi. Mapenzi yapo. Ukiona mtu yuko na mtu wake, wanaelewana, wanapendana, wana sababu zao za wao wenyewe kupendana.
Jana vilabu vyetu vya Tanzania vilishiriki, vimeenda kucheza mechi za kimataifa, na kuna baadhi zimeangukia pua kwa kutolewa na kuna baadhi zimepita. Wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho vilabu vya Tanzania vinahitajika kuviangalia zaidi katika wanapoenda kushiriki mashindano ya kimataifa?
Ni uzalendo, umakini katika hayo mashindano, kwa sababu ni ya kimataifa. Basi tukiweza kuvizingatia hivyo vitu, timu zetu zitakuwa zinafanya vizuri sana. Tusicheze kwa mihemko, tuangalie mashindano yanahitaji nini, tunacheza na watu wa aina gani, kwa sababu nao pia tunaenda kucheza nao pia sio wanyonge. Kwa hiyo tukipunguza ile mihemko na kusifiana sana, kwa hiyo mwisho wa siku tunashindwa kufikia malengo. Kwa hiyo kama tukiwa tunatuliza akili zetu, tunaweza kufanya vizuri. Timu zetu ambazo zinashiriki huko zote ni kubwa na zina uwezo mzuri.
Jana hiyo hiyo pia afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alipata taarifa ya kufiwa na mtoto wake akiwa kabla hajaingia kwenye mechi. Alipata taarifa before, lakini aliweza kuvumilia kile kitu na kwenda kwenye mechi na kumaliza mechi na kufanya mahojiano, na baada ya mechi ndo akatoa taarifa kwamba kabla hawajaanza mechi walipata tatizo hilo. Mimi nataka unielezee kwa ufupi sana ujasiri ambao aliuonyesha Ally Kamwe, na tunafahamu kufiwa na mtoto sio jambo dogo sana, na unaizungumziaje?
Mimi nimpe pole, pole sana, ni mtihani mzito huo. Mwenyezi Mungu amtie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia kuna sehemu nyingine unapata tatizo, hata usipokuwa jasiri huna namna ya kuweza kurudi nyumbani, kwa sababu kule ni nchi ya watu, kuna passport, kuna masuala ya tiketi, unarudije? Sio kwamba labda yuko Morogoro, kwamba umefiwa Morogoro upande gari urudi Dar, kule yuko nchi za mbali. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna nyingine yote ambayo anaweza kuifanya. Kwa hiyo pia amepambana kiume, na ndio maana wanaume tuna hii ni Kolomelo, hili linakupa subira, sio? Umeshanielewa? Kwa hiyo Ally Kamwe, pole sana kwa mtihani mzito ambao umeupata huo. Sisi kama Watanzania, mashabiki wa soka, tuko pamoja na wewe katika kipindi kigumu hiki. Tunakuombea Mungu akutie nguvu wewe pamoja na familia yako.
Mkojani nowadays unafanya muziki wa singeli, na kuna baadhi ya watu wanasema muziki wa singeli ni mrahisi sana kufanya. Wewe huwa unawaambia nini hawa watu?
Mimi nafanya muziki wote wa kuchezeka kwa sababu ni wataji haikuwa singeli, ilikuwa ni mapiano. Hii hapa ya pili ambayo nimetoa ni singeli mapiano kwa mbali. Mimi ni mtu wa kuburudisha, ni entertainment. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinachezeka unaweza ukanikuta na goma langu lolote, labda ni sebene ni nini, nikalipiga. Kwa hiyo hakuna mziki mrahisi, hakuna kitu chepesi, kitu chochote ni kigumu. Tusirahisishe kwa sababu labda Mkojani amefanya au fulani amefanya. Ni kigumu kwa sababu hata hizo nyimbo kuziandaa pia zina ugumu. Mimi naambia tusichukulie poa vitu vya watu. Watu wanawekeza muda, nguvu, pesa. Tuwe tuna support tu bila kutiatia maneno.
Hivi unatumia muda gani kuandika ngoma? Yaani muda ambao unatumia kukaa mpaka unaandika ngoma inakamilika ni muda gani wewe unatumia?
Hapo kwenye muda baba nitaongea uongo kwa sababu kama Mambo Vipi sikutumia muda wote. Nilikwenda studio, ilikuwa inapigwa beat, nakumbuka nilikuwa nipo kwenye show Nzega, kuna jamaa alinifuata anaitwa Steve Touch wa Nzega. Akaniambia bro, na studio yangu bwana, unaweza kuja kutembelea hapa. Nikamwambia baridi. Kwa nikafika studio pale kainalia ile beat, ndo tukaingiza ile verse, mambo vipi mambo, tap tap tap. Kuja huku ndo hiyo tap tap tap, goma limetoka.
Kwa ni vibes.
Ni vibe tu, hizi nyimbo za kuchezeka ni vibe tu kutokana na beat inasemaje, kama sisi wanamuziki. Hivyo hivyo.
Well, that's why wanasema ndio maana wana doubt kwamba unafanya muziki mrahisi sana.
Alafu muziki wote sasa hivi, unajua zamani ilikuwa mtu unatoka na mashairi yako nyumbani kwenye daftari. Anaandika mistari babu. Sasa hivi hata wanamuziki wakubwa ndio maana wanatembea na maproducer wao kwamba linapomjia vibe, amepata melody, amepata mistari, wanagonga, wanaingiza vocal. Kwa muziki pia sasa hivi umebadilika, sio urahisi ila vibe, yani vibe unapokuja. Mfano kama saizi hapa tumeamka tuna vibe, tumediscuss kitu fulani, tunakishoot kwa sababu vifaa tunavyo, kila kitu tunacho. Kwa hiyo hata duniani uko unaona wanamuziki ana producer wake, wana vifaa vyao, wakipata vibe wanagonga, wanarekodi. Lakini siku hizi huwezi kukuta msanii ana kaunta buku lake kaandika mistari. Wanasema nyimbo unaandikia studio kutokana na beat itakavyokuwa, beat nataka nini. Mambo ya muziki ya ndani kabisa hayo, acha tu.